Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni sana ndugu zanguni ambao mmekuwa mkinifuatilia hapa katika channel hii. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na tuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya ndugu zetu ambayo wanakuwa wanayauliza ambayo yameleta utata. Na kuna swali moja hapa zuri sana ambalo ndugu yetu ameuliza. Amesema hivi: naitwa Aruni kutokea Njiro, Arusha. Nauliza namna ya kumgundua nabii wa uongo kama Biblia ilivyosema. Anauliza yeye ni namna gani ya kumgundua nabii wa uongo, ili nijue kuwa huyu ni nabii wa uongo ni namna gani. Kwanza kabisa ningependa kumwambia ndugu yangu Aruni kuwa siku zote mikononi mwako jifunze kupitisha fedha halali mikononi mwako, kwa sababu fedha bandia hauna matumizi nazo. Kwa maana kuwa siku zote jifunze kuwajua manabii wa Mungu wa kweli, kwa sababu manabii wa uongo hauna matumizi nao. Ndio nilichotaka kukuambia kwanza kabla hata sijaanza kulijibu. Pili, ameuliza nikitaka kumjua nabii wa uongo kulingana na maandiko, je, nitamjuaje? Lakini nataka nikuambie kwamba katika huduma zote tano, kwa sababu hizi huduma zote tano zipo kulingana na kitabu cha Waefeso 4:11 inaposema, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa lengo la au kwa kusudi la kuikamilisha kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kutokana na Waefeso 4:11. Lakini nataka ajue huduma zote hizi tano, yani hapa ndo nimeanza kulijibu kwa sababu kabla sijaanza kukuambia utamtambuaje nabii wa uongo kulingana na maandiko yanavyosema, naomba nikupitishe hapa kidogo. Kabla sijaanza kukujibu au kuendelea kukuambia ni kuwa unatakiwa uelewe jambo moja kuwa hizi huduma zote tano zina huduma ambayo ni ya ukweli na zina huduma ambayo ni ya uongo. Lakini kasoro tu sasa tumedili tu sana na manabii kwa sababu tumekuwa tukisikia namna ambavyo manabii wanavyoshambuliwa hata katika nyumba zetu za ibada, manabii wanavyoshambuliwa na watumishi wengine mbalimbali. Yaani namaanisha hivi, kama kuna nabii wa uongo, manake nabii wa ukweli yupo. Kama kuna mtume wa uongo, manake mtume wa ukweli yupo. Kama kuna mwinjilisti wa uongo, manake mwinjilisti wa kweli yupo. Kama kuna mchungaji wa uongo, manake mchungaji wa kweli yupo. Kama kuna mwalimu wa uongo, manake mwalimu wa kweli pia yupo. Na ninaomba hapa nitakusomea kabisa maandiko kwa sababu ni huduma zote tano, kila huduma ina original yake na ina kopi yake. Sasa na kabla sijaanza sasa kujikita kulijibu hili swali, naomba nikupitishe kidogo. Nianze kwa mfano na mitume wa uongo. Mitume wa uongo wapo pia katika Biblia. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 11:13 inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Hawa ni mitume, manake kuna original ya mitume alafu kuna kopi ya mitume. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2 anasema hivi, nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Kwa maana yake hapa tumeanza na mitume kwanza. Maana yake hapa kuna mitume wa nini? Mitume wa uongo. Ndio hawa sasa pia na wao wanaongelea. Sasa niende kwa wachungaji. Tena wachungaji ndio wako kibao kwenye Biblia. Wamejaa wengi kweli wachungaji wa uongo. Kwenye nini? Kwenye Biblia huku. Haya, wachungaji, twende kwa wachungaji hapa. Kwanza nianze na kitabu cha Yohana, Yesu Kristo mwenyewe anachokiongea. Yohana 10:11 mpaka 13. Yesu Kristo anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni Mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Kuna wachungaji wa uongo ambao ni wachungaji wa mishahara. They don't care about people. Wanajijali wao tu kuhusiana na maisha yao wao wenyewe. Hivyo hujawahi kuona mchungaji ni tajiri, ametajirika, lakini nenda kaangalie watu wanaomzunguka namna walivyo na maisha ya shida, walivyo na maisha magumu, hawaelewi, yani hakuna kitu kinachoenda. Hujawahi kuona hayo? Bila shaka umewahi kuyaona. Ndio hawa Yesu alikuwa anawaongelea. Hawa ni wachungaji wa uongo hawa. Lakini mchungaji wa kweli kondoo ni mali yake. Ndio maana ukuta anaugua, yani hata akimuona mtu ana shida na yeye ana uwezo wa kumsaidia, pesa anampa na vitu vya namna hiyo. Kwa hawa ni wachungaji hawa. Lakini kitabu cha Yeremia, naomba nikusomee Yeremia sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4, inasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Hawa wachungaji hawa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Mstari wa 3 anasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Hapa inaonyesha kuna wachungaji matapeli, ndio maana yake. Sasa nashangaa watu tumekazana tu manabii, manabii, na wanaotuambiaga manabii ni manabii wa uongo. Yesu alisema siku za mwisho watatokea manabii. Hatukatai manabii wa uongo wapo, ili atokee wa uongo lazima kuwe na wa ukweli. Nitafafanua vizuri. Kwa hiyo hiyo ndivyo namna ilivyo. Sasa twende kwa wainjilisti pia. Wainjilisti na wenyewe wapo pia, wainjilisti wa uongo wanaohubiri habari za uongo. Nimesema katika zile huduma zote tano nitagusa kila huduma. Kuna huduma original na kuna fake pia. Zote nitagusa. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Wagalatia 1:8 mpaka 9. Inasema hivi, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Manake huyu ni mhubiri wa uongo, mwinjilisti wa uongo, ndio maana yake. Mstari wa 9 anasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa anasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Hawa ni wainjilisti wa uongo. Kuna watu wakuja kutuhubiria habari za michongo michongo, habari za uongo ambazo hazina mashiko wala hazina kitu chochote. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Huo ni upande wa wainjilisti. Kwa hiyo nimeanza na mitume, nimekuja wachungaji, wainjilisti, naingia waalimu. Alafu ndipo twende huko kwa manabii. Walimu wa uongo na wao wapo pia vile vile. Kuna watu ambao yani unakuta mpaka kupitia wao mpaka njia ya Kristo inatukanwa, kupitia wao hakuna kitu chochote kinachoendelea tena. Kwa hiyo walimu na wenyewe wa uongo, naomba nikuambie hapa kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3. Petro wa pili 2 1 mpaka 3. Anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia, na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii katika uvunjifu wala uvunjifu wao hausinzii. Mtume Petro hapa anatuambia kwa hawa ni walimu wa nini? Walimu wa uongo wanaosababisha mpaka njia ya Kristo iweze kutukanwa, walimu wa uongo walioongelewa hapa. Kwa hiyo hii pia ni mstari pia wa walimu wa uongo. Nimekuambia kila huduma, kaa kwa kutulia, kila huduma ina original na kopi yake. Twende kwa manabii wa uongo sasa. Manabii wa uongo, kitabu cha Mathayo 7:15, haya ni maneno ya Master mwenyewe Yesu Kristo mwenyewe alichokiongea. Akasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Huo mstari unatuambia kuhusu manabii wa uongo, na ndipo swali la ndugu yetu lilipojikita. Hilo ndipo swali lililojikita hapo, lilipojikita hapo swali la ndugu yetu. Sasa kumtambua nabii wa kweli na nabii wa uongo ni rahisi sana kuliko hesabu ya kujumlisha na kutoa.
Kumtambua nabii wa ukweli au nabii wa uongo ni rahisi kama vile mtu anavyochukua maji na kunywa. Hata wakati mwingine kunywa maji inaweza ikawa ni ngumu kuliko kumtambua nabii wa uongo au nabii wa kweli. Kwa sababu ndugu zanguni, tukubaliane kuwa hakuna kopi isiyokuwa na original. Mpaka Yesu Kristo amesema manabii wa uongo watatokea, lazima manabii wa ukweli watakuwepo. Ndio sasa watokee manabii wa uongo. Napokuambia hivyo ni kuwa hata watu wanaojua masuala ya simu hizi tunazozitumia hizi, yaani unaambiwa bwana, hii simu ni Samsung lakini ni kopi ya Samsung, au hii simu ni iPhone lakini hii sio iPhone original, hii ni kopi. Kwa nini imekuwa kopi? Inakuwa kopi baada ya kuwa kuna original iliyotangulia. Sijui nafikiri kama naeleweka vizuri. Yaani kunakuwa na kopi kwa sababu kuna origin ambayo original hiyo ilitangulia, na baada ya kuja hiyo original ndio sasa wazee wa kukopi wale na wao wakaamua kufanya nini? Wakaamua kukopi pia vile vile. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo ya msingi sana kuweza kuyaelewa. Sasa mtu tu anakuta amekazana tu, oh, Yesu Kristo. Yeye akiona kila nabii utasikia Yesu Kristo alisema manabii wa uongo watatokea, hao ndio manabii wenyewe wa uongo. Hiyo naweza kusema ni nonsense. Kwa sababu ili kuwe na nabii wa uongo lazima awepo ukweli. Ndio maana yake. Kwa lazima tuongee hivi vitu watu muweze kuvijua, muweze kuvielewa. Sasa ishara mojawapo ya kumtambua nabii kwa huyu ni nabii wa ukweli au huyu ni nabii wa uongo, unabii atakaoutoa alafu unabii ule usitimie, huyo moja kwa moja ni nabii wa uongo, na hata kuwa na namna yoyote ya kujitetea kuwa nilitabiri lakini unabii haukutimia kwa sababu jambo fulani lilitokea. Huyo atakuwa amekudanganya direct, amekudanganya moja kwa moja, ni nabii wa uongo. Na Biblia inasema nini kuhusiana na hili? Naomba tusome kitabu cha Yeremia sura ya 28 mstari wa 9. Yeremia 28:9 inasema, nabii atabiria habari za amani, neno la nabii yule litakapotimia, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. It means kama halikutimia hilo neno, huyu nabii Bwana hakumtuma. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Huyu nabii Bwana hakumtuma kweli kweli, ndio maana yake. Sasa naomba niende tena kwenye kitabu kingine, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 18:22 inasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope. Rahisi sana kutambua nabii wa uongo na nabii wa ukweli. Mbona ni rahisi kuliko hesabu ya kujumlisha na kutoa. Labda tu wewe umeamua kuvuruga tu akili yako mwenyewe. Ni rahisi mno. Nabii ametabiri, alafu jambo halijatokea, huyo ni nabii wa uongo. Kuna nabii mmoja aliwahi kutabiri kuhusiana na COVID-19. Ile mwaka ilikuwa 2021 ilipokuwa imeingia, ilikuwa 2021 eh? Sasa ilianza mwezi ule wa tatu, yeye akasema mwezi wa 4 mpaka tarehe fulani corona itakuwa imeisha kabisa. Sasa kufika huo mwezi corona ikaendelea tena, ikawa imechachamaa, imepamba moto. Sasa watu wakaanza kurejelea, wakasema lakini mbona huyu nabii alitabiri kuwa corona itakuwa imeisha? Sasa nikaona waumini wake, by the way, kwa sababu ana watoto wa kiroho. Sasa watoto wake wa kiroho wakaanza kuutetea ule unabii, wakisema kuwa aliongea hivi corona ingeisha, lakini ni kwa sababu ya dhambi zimezidi. Si kweli, kwa sababu neno la nabii wa kweli yani huwa halijali mazingira. Mazingira yako vipi? Neno la nabii wa kweli wa Mungu huwa halijali mazingira. Nafikiri unanielewa vizuri ndugu yangu ambaye umeuliza swali. Sasa neno la nabii wa kweli huwaga siku zote kama nilivyosema halijali mazingira, kwa sababu neno la kinabii liko juu ya mazingira. Neno la kinabii liko juu ya mazingira. Nikupe mfano wa Biblia. Nabii mkuu Eliya alitabiri kuhusiana na mvua kutokunyesha miaka 3 na miezi 6. Sasa ukienda kwa watu wa jiografia, hilo haliwezekani kulingana na mzunguko ambao unaitwa rain formation. Na wanakuambia what causes rain.
Watu wa jiografia wanakuambia clouds are made of water droplets. Within a cloud, water droplets condense onto one another, causing the droplets to grow. When these water droplets get too heavy to stay suspended in the cloud, they fall to earth as rain. Akiwa na maana ni nini kinachosababisha mvua? Kinachosababisha mvua, mawingu yametengenezwa kwa matone ya maji ndani ya wingu. Matone ya maji yanagandamana na kusababisha matone haya kukua. Wakati matone haya ya maji yanapokuwa mazito sana kukaa kwenye mawingu, huwa yanaanguka duniani kama mvua. Ndio maana nakuambia ukienda kwa watu wa jiografia ukawaambia mvua haitanyesha miaka 3.5, bado watakukatalia, kwa sababu kwenye mazingira ya kijiografia hilo jambo haliwezekani. Lakini kwa neno la kinabii iliwezekana, miaka 3 na miezi 6 mvua haikunyesha. Manake lile neno lilitimia. Kama lilitimia, manake unabii wa Eliya ulikuwa ni unabii mkubwa na ulikuwa ni unabii wa kweli usiojali mazingira yalikuwa yanasema nini. Umeona, ungewaambia wakulima kwa muda wa miaka 7 kuna ukame na hakuna hata dalili ya mvua, kuwa kesho ete panapo majira kama haya kibaba cha unga mzuri kitauzwa kwa nusu shekeli, wakati wa nabii Elisha wakulima pamoja na wataalamu wa kilimo wangekukatalia. Ndio maana unaona yule akida alimwambia hata madirisha ya mbinguni yangefunguka, mvua imwagike kama bahari, hilo jambo haliwezekani, yani leo na kesho, kwa sababu yeye alikuwa anachukulia kwenye yale mazingira yale ya kawaida kuwa ni lazima tuende shambani tukalime, tupande, alafu tusubiri mazao yakue, tuyapalilie, tuvune, ndio tupate chakula. Lakini hakujua kuwa lile neno la kinabii ambalo nabii Elisha lilitoa lilikuwa above above the environment. Yani lilikuwa juu ya mazingira. Yani halikuwa linaendana na hizi sheria hizi za mazingira hizi. Kwa maana kuna kanuni inayotawala ulimwengu wa asili. Hata nguvu ya mvutano ni kanuni inayotawala ulimwengu wa asili. Hauwezi ukapanda juu ya ghorofa ukasema nijiachie, utaelea angani, utaanguka tu. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umeenda against na nini? Na ile sheria ya nguvu ya mvutano. Nafikiri unanielewa nikisema, lakini kwa neno la nabii wa Mungu mambo haya huwaga yanatokea. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Naomba nitoe mifano ya baadhi ya watumishi wa Mungu hapa Tanzania ambao hawa watumishi wa Mungu ni manabii wa Mungu wa kweli kulingana na kile ambacho wamekuwa wakikitabiri au kulingana na kile ambacho wamekuwa wakikitabiri au unabii waliokuwa wanautoa. Mfano, mimi nitachukulia mfano wa nabii mmoja tu hapa Tanzania, na anajulikana kama nabii mkuu, Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Na wengine ukisema nabii mkuu wanakuambia limeandikwa wapi kwenye Biblia? Nenda kasome kitabu cha Luka 7:16. Utaona we mwenyewe neno nabii mkuu. Kuna mwingine anasema kwenye Biblia kunaga neno nabii mkuu. Nenda kasome mwenyewe Luka 7:16. Utakutana na neno nabii mkuu pale. Kwa mimi nachukulia tu mambo mengi ambayo amekuwa akiyatabiri. Na wakati mwingine watu walisema kama huyu ni nabii wa Mungu wa kweli, kwa nini asitabiri kuhusiana na rais ajaye? Unaona, ni vitu ambavyo unaona ni swali la msingi. Kama kweli ni nabii wa Mungu, kwa nini asitabiri kuhusiana na rais ajaye? Tunamuonaga yeye wakati wa nini, yeye anakuwa amekaa kimya hatabiri. Kumbuka ndugu zanguni, nchi hii ya Tanzania inaongozwa kidemokrasia. Demokrasia ni mfumo ambao wanadamu wamejiwekea ili waweze kumchagua kiongozi wao, ili kiongozi aje madarakani kupitia kitu kinaitwa demokrasia. Kwa ni mfumo ambao wanadamu wameuwekea na Mungu anauheshimu. Ndio maana anasema wawili watatu wakikubaliana katika jambo lolote, mimi nipo katikati yao. Lakini mfumo wa Mungu wa kuchagua kiongozi yeye mwenyewe hauitwi demokrasia, unaitwa theocracy, not democracy. Kwa hiyo maana yake nabii wa Mungu anayejitambua kama nabii mkuu, the moment akisema rais ajaye ni fulani, inabidi tusitishe hiyo mifumo yote, michakato yote hiyo ya demokrasia, kupiga kampeni, si hiyo michakato ya vyama, wachague kule watakayemsimamisha kama mgombea wa urais, tuingie kwenye kampeni, si miezi 3 inakuwaga ile. Baada ya hapo tume ya uchaguzi itangaze kuwa fulani ndo ameshinda kutokana na kura alizopigiwa. Manake hiyo mifumo yote inabidi ipigwe chini. Nabii wa Mungu akishatamka tu kuwa fulani ndo anatakiwa awe ni Ndo rais ajaye, maana yake inabidi achukuliwe. Kwa ndo maana nabii mkuu ana akili sana hapa kichwani, ni mtu yuko smart sana hapa kichwani, na ndio maana unaona haropoki. Umeona, ndio maana unaona haongei ongei ovyo, ndio maana unaona yani ndo manabii wakuu namna walivyo. Huwezi ukasikia anaongea ongea tu kama wao wengine huko mitandaoni naonaga wanajiita manabii, lakini hajui kipi cha kuongea, hajui ni kipi cha kuongea. Hiyo ninakuwa ni mtu hajakuwa, lakini kuna ile seniority ambayo unaiona ndani ya mtu. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo nabii mkuu amewahi kuyatabiri na mambo haya yametokea. Mambo haya yametokea kabisa. Yes. Naomba hilo uliamini. Ndio maana sasa ni rahisi kukuonyesha mfano kusema huyu ni nabii wa kweli, kwa sababu baadhi ya mambo aliyoyatabiri. Tunakumbuka ilikuwa mwaka 2016 wakati wa nchi ya Burundi, taifa la Burundi pale walipoingia kwenye vurugu baada ya kuwa mzee Pierre Nkurunziza ametangaza tena kuwa anagombea, kwa sababu alikuwa amekaa miaka 10 madarakani tangu 2005, 2010 akagombea. Lakini hii 2015 tena akasema ninagombea kwa sababu 2005 alitokea msituni, hakuchaguliwa kwa kura. Kwa hiyo aliongoza kwa sababu alikuwa amempindua aliyekuwepo wakati ule, kwa sababu alikuwa ni ana element fulani hivi za ukibaraka, lakini nchi haitulii, nchi haikai vizuri. Kwa hiyo akasema Pierre Nkurunziza sasa akasema kuwa mimi ninataka nifanye nini? Ninataka niingie nigombee. Kukaanza vurugu, akasema iwezekani mzee miaka yote hiyo. Sasa unabii ukatoka, nabii mkuu 2016 akatoa unabii akasema huu ni unabii kwa taifa la Burundi, wamuache mzee Pierre Nkurunziza akae mpaka yeye mwenyewe atakaposema sasa nimeamua ku step down. Kwa sababu wakimtoa yule ni baba yao, wakimtoa tu pale hiyo nchi inaingia tena kwenye vita. Na kweli ule unabii na barua na nakala ikapelekwa kwenye ubalozi wa nini, ubalozi wa Burundi, wakaupokea. Serikali ya Burundi ikasikia. Baada ya kusikia wakamwacha mzee Pierre Nkurunziza mpaka umauti unakuja kumkuta mwaka 2000 na ngapi na 20 ile, kwa na 2021, mpaka umauti unapokuja kumkuta mzee Pierre Nkurunziza. Kwa nini? Kwa sababu walikubaliana, na ni ukweli. Kwa sababu kwa mtu asiyeelewa historia ya taifa la Burundi labda anaweza akawa anabisha, lakini Burundi tangu miaka 1960 wakati ule wa yule aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza alikuwa ni mtoto wa mfalme, alikuwa anaitwa Louis Rwagasore. Tangu wakati huo taifa halijawahi kutulia la Burundi. Yaani halijawahi kutulia, huyu kampindua huyu, huyu kamuua huyu, huyu kamuua, mpaka anakuja mwaka 1993 alipokuja kuingia bwana mmoja alikuwa anaitwa nani? Ni nani bwana ni? Jina lake kidogo linanitoka, na wakafanya uchaguzi lakini bado taifa halijatulia. Ndio mpaka mzee Pierre Nkurunziza 2005 anakuja kuingia Burundi, akatuliza kabisa Burundi, kawa haina vurugu tena. Wakakaa 2010 mpaka 2015. Alafu 2015 anaingia tena kugombea muhula wa pili kwa kuchaguliwa kidemokrasia, wakamkatalia. Ndio hapo unabii ukatoka. Nimekupa hiyo moja tu. Kwa ni rahisi sana kumtambua nabii wa uongo. Ni nabii anayetabiri habari za mambo alafu mambo hayatokei. Unajua huyu hapa tumepigwa, na Biblia inasema wala mtu huyu usimuogope. Lakini nimalizie kwa kusema kwanza, sababu nyingine tena ya kuweza kumtambua nabii anayekuongoza kuabudu miungu mingine, hata kama amefanya miujiza mingi kiasi gani, huyo nabii sio wa kweli, wala usimuogope. Hii ni kutokana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Mstari wa 5 anasema, na yule nabii au mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee. Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kuweza kumtambua nabii wa kweli ama nabii wa uongo. Ni rahisi kama maji ya kunywa, ni rahisi kama hesabu ya Kujumlisha na kutoa. Kwa manabii wa Mungu wapo, mitume wa Mungu wapo, wainjilisti wa Mungu wapo, wachungaji wa Mungu wapo na walimu wa Mungu wapo. Alafu kingine sijaongea, lakini pia vile vile kuna waumini pia na wao ni wa uongo. Ndio ile waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 anasema, wapenzi, msiamini kila roho bali zijaribuni. Roho zinazojaribiwa sio za manabii, sio za mitume, sio za wainjilisti, sio za wachungaji, sio za walimu, ni roho za waumini. Kuna waumini wengine ni waongo balaa. Umeona? Kwa hata kama kuna muumini wa kweli pia kuna muumini wa uongo. Kwa mimi ni kushukuru, usiache kuamini hizi huduma zote kulingana na Waefeso 4:11 zote zimetolewa ili ziweze kulisaidia kanisa au ziweze kusaidia mwili wa Kristo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ulikuwa nami Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.